Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Dr. Kumbuka hapa, naona ameweza kumzungumzia rafiki yake, anamuita Nyonga Mkaliaini, anamuita Firigisi Mkalia Nyonga, anamuita
Juma Lokole. Kapatio mkalia kwapa.
So ni marafiki by the way, lakini wote vile vile wapo kwenye upande mmoja wa kumshabikia Diamond.
Yep.
Wote hao ni mashabiki wa Diamond.
Sio kama moja yani alikuwa Konde Gang akajitoa.
Maanake sisi wako pamoja kwa sasa hivi,
Okay, nikajua okay, hao wote ni wasemaji wa Insta.
wote ni wasemaji.
Ukimfika Dr. Kumbuka muuliza kitu lazima atirike nacho.
Okay. Sasa hapa ameweza kumuandikia ujumbe mrefu kweli kweli Juma Lokole, anamwambia kwamba hongera sana mbea mkubwa mkubwa Juma Lokole kwa zawadi ya gari kutoka kwa bosi wako. Kiukweli niliwahi kusema jambo moja nikatukanwa matusi mengi sana na mbwa mbwa wanaoishi chumba kimoja kama duka la mangi.
Kwamba shai kusema kitu na akatukanwa na watu.
Akatukanwa na watu matusi mengi sana,
Na watu ambao wanaishi chumba kimoja kama duka la mangi.
anawaita wao mbwa.
Okay.
Anasema ila leo wacha niseme kuna cha kujifunza sana kupitia Diamond Platnumz. Kama vijana tunapenda mafanikio na utu. Anasema Mungu anakupa sababu una moyo wa kutoa kwa vijana wenzio na kuwapa moyo pia. Ndio kitu ambacho hata sisi tumeweza kukiongea kwamba Diamond anaishi kwa kuhofu kesho.
Sawa sawa. Point.
Unajua ukiwa mtu ukiishi kwa kuhofu kesho yako, utaishi maisha ya kumpendezesha Mungu, lakini vile vile utaishi maisha mazuri sana wewe pamoja na jamii yako ambayo inakuzunguka.
Yeah, kabisa.
So jamaa anaishi kwa kujua kwamba kesho mimi sitakuwepo.
Kweli.
Unaona?
Yep.
Nikiacha mazuri leo nitakumbukwa.
Yeah.
Nitakuwa naombewa hata dua kwamba bwana popote alipo jamaa alale mahali pema peponi bwana.
Yeah, kwa sababu sawa.
Sababu ukimsaidia Juma Lokole umesaidia watoto wake, familia yake, ni mke wake na nini na vitu kama vile.
Familia yake ni ya kiujumla, ndugu zake. Kwa maana yake ni pia hapo amesema kwamba unapotoa sehemu kwenye ulicho nacho katoa wewe kumsaidia yule mtu mwingine, pia wewe unazidishiwa, unaongezewa mara mbili yake. Kwa hiyo unajikuta kama ametoa milioni 100, ukashangaa anapata dili la milioni 600. Umeona?
Kweli kabisa. Anasema mtu anaweza asikupe gari wala nyumba wala pesa, unamsapoti, ila akikupa thamani ya kujua umuhimu wako kwake inakuwa ni zaidi ya vyote vya thamani.
Okay.
Kwamba mtu anaweza asikupe gari, nyumba wala pesa, lakini unamsapoti. Yaani unaendelea kumsapoti, hakupi chochote, unamsapoti, hakupi chochote, unamsapoti, hakupi chochote.
Yeah.
Anasema ila akikupa thamani ya kujua umuhimu wako kwake, hiyo ni zaidi ya vyote vyenye thamani.
Okay. Okay.
Anasema leo umepewa gari na bosi wako na amekuja kwenye pati yako, japo ni star, japo ni brandi kubwa, huo ndo ubinadamu na ndo kipimo cha kujua thamani yako kwake. Hongera sana, hongera sana Juma Lokole. Wenye matusi na wakaribisha, karibuni kwa matusi yenu, ila sindano imewaingia. Unajua hiki kitu, sentensi hii hapa ya mwisho ndo nimegundua huyu mwamba alikuwa analenga nini.
Alikuwa analenga nini?
Hii kusema kwamba leo umepewa gari na bosi wako na amekuja kwenye pati yako, japo ni star, japo ni brandi kubwa, huo ndo binadamu.
Okay. Kwenye pati yako.
Unajua huyu jamaa alifanyaga party kipindi anajitambulisha kwamba mimi ni msemaji rasmi wa Konde Gang, alafu kwa kina Harmonize, alafu yeye akawa na birthday, alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Ni msemaji wa Konde Gang. Okay. Kwa kina Harmonize. Sawa sawa. Okay. Yep.
Unaambiwa kule kwa Harmonize hakuna mtu hata mmoja aliye hata uwakilishi
Aliyejitokeza hata mmoja kwamba eti baba nenda basi kasimame kwa ajili yetu, au nani Ibra nenda.
kwamba bwana mimi kwa niaba ya Konde Gang wamenituma nije niwawakilishe, wana majukumu ya hapa na pale,
Kwa sababu wana majukumu, yani wana kulingana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao, ikabidi wameshindwa kuja.
walitume mimi.
Wameniagiza mimi nije niwakilishe. Kidogo hata wewe msika utajisikia amani, utafurahi sema da kweli bana, wamenisamia, wamenikumbuka mpaka wametuma mwakilishi.
Kweli kweli.
Kwa hapo ndo Dr. Kumbuka nimekuja kujua kumbe alikuwa analenga, anawalenga upande wa pili.
Kwamba ubinadamu, ukifuata swala zima la ubinadamu, manake ustaa unaweka pembeni, brand yako unaweka pembeni.
Unaweka pembeni. Unaweka pembeni.
Unasema bwana, mimi ni binadamu kama yeye.
Yeah, yule ananisupport kwa namna moja au nyingine, acha na mimi niwe karibu.
Nikamsupport.
Kwa sababu Juma Lokole, Diamond sawa, japokuwa anafahamiana, Diamond ni brand kubwa, alikuwa anaweza kukaushia asema sasa nini kuna shughuli zangu.
Wameenda wakina Isma hao watawakilishi.
Kwa kina Isma, kina Madangote, kina Kushamtu wameenda, sasa haina haja mimi kwenda. Japokuwa alifika amechelewa, lakini amefika kwamba lazima niende Ya, alifika amechelewa, alikuta shughuli imesha, kila kitu kinaendelea kama kawaida.
Alifika amechelewa.
Ndio maana alipofika mike ya kuongea sema sasa hata sijui mko kipengele gani sasa hivi. Akasema wewe tu elezea kuhusiana na Juma Lokole. Umeona alifika amechelewa, alikuta shughuli inaendelea kama kawaida, lakini alifika. Kwa Dr. Kumbuka amebidi atoe neno lake kutoka moyoni kwamba kuna 1 2 3, Diamond ana utu, anathamini watu wake.
Anathamini watu wake.
Yeah.
Baada ya Dr. Kumbuka kusema hivyo, Juma Lokole alikuwa anasemaje?
Yep.
Kwamba Juma Lokole anasema kwamba mimi sipendagi sana kuwa karibu na bosi wangu kwa sababu najua nitamuuzi.
Okay.
Kwa hiyo nataka niwe nizidi kuwa naye mbali mbali hivi hivi kama mwanzo, ili isitokee nikamuuzi kwa sababu bado namhitaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kutokana labda na maneno ya Juma Lokole na mambo yake anayokuwa anafanya, hapa nikiwa karibu na Mondi, one day nitaongea kitu nikapitiliza nikawa nje ya mstari, akanifuta.
Itakuwa distance iwepo sure. Lazima distance iwepo ya bosi na wafanyakazi wake.
Ili kuweza kudumu.
Na no matter Diamond pia hata wafanyakazi wake huwa hataki ile ukaribu kabisa kwa si nini nini. Hata Juma Lokole anasema kwamba kuna watu ambao Diamond wanataniana nao kabisa maneno mpaka kusema yani huyu anamtania Diamond. Hapo hapo yani kwenye crew hiyo ya Wasafi, yani kuna watu ambao ni wafanyakazi lakini anataniana nao Diamond kwa sababu anaishi fresh, lakini Juma Lokole kwamba mimi na mipaka yangu. Siwezi kafika Diamond kaanza kumtania, oh si nini nini, ni bosi wangu.
Yule bosi wangu.
Hata kama kuna wengine naona wanamtania, lakini mimi sitaki mazoea hayo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba nakupenda sana Kumbuka wangu. Ni Juma Lokole huyo anamjibu Dr. Kumbuka kwamba nakupenda sana Kumbuka wangu. Nitasimama kifua mbele nikisema wewe ni ndugu yangu. Bebi wangu, asante sana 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 baba yangu. Anasema Mungu akupe maisha marefu inshallah, tuzidi kupeana baba. Amemuita mara kwanza bebi wangu, lakini baadaye akamuita baba wangu. Kwa hiyo sije mkasema labda nimekosea kusoma, no. Amesema bebi wangu asante sana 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 baba yangu.
Okay.
Au sio?
Yep.
Dr. Kumbuka hapa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba Lokole, ulipo nipo, wewe na mie tumetoka mbali, wala usijali. Nafurahia mafanikio yako kipenzi. Hongera sana.
Okay. Washikaji Wanafahamiana.
Washikaji hao.
Watoto wa mjini.
Watoto wa mjini hao.
Kwenye harakati za mjini kutafuta nini hapa na pale mpaka wametoboa. Hivyo hivyo na unajua kipindi kile walianza kusema kwamba sasa akina Mwijaku, Juma Lokole, Dr. Kumbuka itakuwaje sasa kwa sababu nataka sasa hivi waajiliwe wenye vyeti. Kwa hiyo inaonekana wana walichukuliwa wakawekwa tu kwenye vitengo, lakini sio kwamba ndo taaluma zao. Sasa lakini ndio hivyo maisha yanaenda.
Kweli. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.